Lakini mji wa Geita una wenyeji wenye makabila tofauti. Ukiwatamkia neno Bukombe wanajua kwamba ni wilaya ya Bukombe mkoani Geita. Sasa ili kutoa mkanganyiko huu, kwa sababu mzee Juma Nyangi ameshakuwa mwenyeji wa eneo hili, naomba asogee hapa anifafanulie neno Bukombe. Mzee Juma Nyangi, kanda maalum, wewe umeshakuwa msukumalization uliyechangamka. Sogea sasa tutafsirie neno Bukombe maana yake ni nini. DJ mlete Juma Nyangi. Twende. DJ kamata. Unajua huyu ni kamanda, kwa hiyo kucheza vizuri hawezi. Anacheza tofauti na biti. Mzee Juma Nyangi, naomba uwaeleweshe watu maana ya Bukombe ni nini, kwa sababu walijua ni harusi, watu watakuta wamevaa mashela, wamevaa masuti, maua. Hebu waambie maana ya Bukombe.
Sasa hii unakaribishwa mkoa wa Mara. Sasa huyu Mkuria kweli na Bukombe vitaingiliana, lakini kwa kuwa nimekulia Usukumani, ninavyoelewa Bukombe, kama nitakuwa nimekosea basi mtanisahihisha kidogo, lakini neno Bukombe ni ishu nzima ya utoaji wa mahari. Basi nadhani kwa kweli hilo nimelipatia. Na pili, kwa kuwa nimekuwa na wana wa Kisukuma muda mrefu, miaka mingi, nadhani hilo tayari. Hata mimi siku nilioa nilifanya Bukombe, nilioa Usukumani nikafanya Bukombe. Asanteni sana MC.
Asante mzee wa kanda maalum Juma Nyangi. Sasa nimkaribishe msemaji wa familia ya mzee Kinyangata asogee hapa, na wakati huo msemaji wa familia ya wageni wetu kutoka Simiyu naye asogee waweze kutueleza nini kilichotukusanya hapa. Kaka yuko wapi? Baadaye tutawakaribisha wageni nao msemaji wao atatambulisha safu yake. Msemaji wa familia ya Kinyangata, karibu.
Sanzi. Keraka sanzi tele uboja maswali. Sanzi ole mala sanzi.
Sanzi nali mhala sanzi.
Wasiminza mala.
Hii sanzi nashiminza mhala.
Ugonjanga gene.
Sanzi naleka mhala.
Aleka mala.
Wekine sanzi kunyanga koko.
Sanzi nale molo nene.
Uli mhala mhala.
Alijiza sanzi.
Hii sanzi ntuhu mhayo sanzi.
Sanzi karibu sana sanzi lolo.
Hii sanzi kaobeja sanzi ntuhu mhayo shabipaga.
Ehe.
Shitale shane lulu. Ako nizelaga shikala.
Echene gisha ko boja sanzi.
Eshane he shitale hange shingo hakutambulisha na kutambulisha lulu. Unamhalu yo tukabejana mwe emilimo oli nani? Oli bebe.
Ulongaje na milimo. Aliho.
Ali hoi.
Malago wasiwasi sanzi.
Aha.
Ugompandika.
Aha. Wahaulwa.
Kimba omanya lolo.
Yo ya ye to wasiwasi.
Nakonge sanzi bojaga.
Ogonge kuri haruru. Hamwe na mutambulisha abageni bawe nitira nabo.
Sawa sawa sanzi. Itaka chene lolo.
Unene hitina kwa mpuya makono malonja mpanduji.
Sawa sawa.
Umkandika wandika mane kwandika. Nene kusoma natasomile. Basi Wajerumani. Nafumira Magu.
Sawa sanzi.
Ihai yali ili Magu lakini yali Mwanza.
Sawa sawa sanzi.
Itana.
Ambaye anaenda kuolewa na Luka Kinyangata, na walielewana 2,950,000. Milioni 2 walishawekewa kwenye akaunti, leo wanaondoka na nauli ya 950,000 kukamilisha zoezi hilo. Kwa hiyo ambao mlikuwa muelewi kile kichina cha kutoka Simiyu, hayo ndio maelezo mafupi kabisa. Wakati wanaendelea kudhibitisha hilo, tunaendelea kuburudika na burudani za Elizabeth Maliganya. Wakati huo kiongozi wa UK7 amesema kwa sababu washiriki hawa wanatoka kanda zote, amemteua sasa mwakilishi kutoka UK7 Ndugu Ogambi mkuu asogee athibitishe makubaliano haya na makabidhiano haya.
50.
Ogambi mkuu kutoka kanda maalum.
Yando Wembuli naliyomba muyombe lulu kiki ukoyi unene lina ndimpate natukumtambulisha sana.
Jina unampa mwenzio.
Asante. Asante. Kwa jina naitwa Irondo Stefano Irondo, kanda maalum Mara.
Asante.
Asante MC, naitwa Blengela Michael, Bariadi Simiyu Tuzubungima.
Asante.
Jina langu naitwa Mpanduji Mpuya Makono tokea Bariadi.
Asante.
Jina langu naitwa Joseph Sospita William, natokea Katoro mkoa wa Geita.
Asante.
Jina langu naitwa Siza Punguja, natokea Bariadi.
Asante.
Gonela gitanoka makaranga masanja huyo na gezunye shuka.
Oveja.
Amudogo muhoisha kabiswa.
Oveja.
Embolo nenzunije.
Oveja.
Kwa majina naitwa Masaga Ndarawa Pandoji. Mimi ni mkazi wa Bunda. Ukifika stendi mpya pale kitovu cha Bunda mjini ni Bunda Store. Kwa hiyo ukifika Bunda Store uliza mtaa wa Kilimani, bodaboda wote kidogo wananifahamu. Asante.
Msemaji jitambulishe.
Halo, mimi nashukuru sana. Nimeshajitambulisha jina langu.
Pelekee habari wana UK7. Sema neno kwa kifupi sana, mkuu wa nidhamu wa UK7 Mzee Ogambi. Wakati huo wakina mama mnasogea kwa ajili ya kumpaka mafuta wageni wetu. Mama wale, twende mapaka. Vigelegele kwa wageni wetu. Wakina mama hamna vigelegele kwa Luka. Kaka wa bwana harusi anza zoezi. Chapa. Chapa. Kaka huyo. Kaka huyo.
Ng'ombe shamaruka ngwana Kenya kata